Bwana, kumekucha kwa kasi tena, ni wakati ambao of course tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kuangalia issue hizi ambazo zinakuwa zinawahusu hawa masuperstar wakubwa au macelebrity wakubwa katika namna ikiwa tofauti. Na leo bwana, kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili likiwa linahusisha hawa macelebrity ambao of course katika kiwanda cha hapa 255 wamekuwa wakifanya vizuri kwenye engo tofauti tofauti, mmoja ikiwa ni superstar wa muziki, na tumezidi kuona ubora wake unazidi kukua kila siku, namna ambavyo amekuwa akifanya muziki wake bwana ni katika level hali ya juu sana, na amekuwa akiupindua naweza nikasema katika namna fulani hivi ambazo zinazidi kufanya anazidi kukua kwa kasi zaidi na kuendelea kupata mafanikio ambayo ni ya hali ya juu sana. Vivyo hivyo kwa huyu mwingine ambaye of course yeye career yake ipo katika uhabarishaji na anapenda kujiita dada wa taifa, lakini idadi kubwa watu wamekuwa wakimjua kwa jina la Mange Kimambi, ambaye of course ukisikia jina lake tu basi unajua kwamba kuna hali ya hewa ambayo imekwenda kuchafuka hapo, kutokana na kwamba amekuwa mara nyingi anatoa habari ambazo zimekuwa zikiwahusu macelebrity ambazo ziko nyuma ya pazia, ambazo of course idadi kubwa watu inakuwa imezikosa, na yeye anakuwa anazisogeza watu waweze kujua vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika nyuma ya pazia baina ya masuperstar wao ambao wamekuwa wakiwaangalia macelebrity wao katika engo mbalimbali, kwenye engo ya kimuziki, kwenye engo ya kuigiza, kwenye engo ya stylist na engo zingine tofauti tofauti, ila awe ameji in touch na hapa 255. Na mwisho wa siku bwana tutakuja kuona mambo yao ambayo of course wanayafanya mara nyingi huwa wana nia kutokuweza kuyaonesha nje, wakiamini kwamba anaweza akashusha brand yao au akafanya brand yao isiweze kuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana. So ni kitu ambacho of course kimeweza kufanya mambo mengi sana kuweza kutokea hapa katikati na kusababisha ugomvi mkubwa sana baina ya hawa ma-artist au ma-superstar au ma-celebrity na huyu mhabarishaji ambaye si mwingine Mange Kimambi, ambaye of course vita yao bwana imezidi kuwa ni kubwa sana kila siku, kutokana na kwamba chochote ambacho anakuwa anakiongea basi ma-celebrity wengi wanakuwa wanachukizwa nacho, wakiamini kwamba kinaenda kuharibu ile status yao au brand yao ambao wao wameweza kuipigania kwa kipindi cha muda mrefu, wakiamini kwamba ni wakati wao wa kuweza kuilinda brandi ili mwisho wa siku iendelee kuwalipa kwa kuweza kuwapa maokoto mengi sana, kwa sababu pindi ambapo brandi ikiweza kuharibika it means makampuni yataweza kuacha kufanya kazi pamoja nao, lakini pia yatashindwa kuweza kujikuta bwana wanapata chance nzuri zaidi ya kuendelea kupata watu wapya ambao wanakuwa wanafuatilia katika career zao za kimuziki, iwe ni uigizaji au ni kitu kingine. So katika upande huu bwana tunamwongelea superstar kama vile Zuchu ambaye of course ana mafanikio makubwa sana katika industry ya music, na tumekuwa tukiona ubabe wake ambao anakuwa anaonyesha kila siku namna ambavyo amekuwa akifanya vitu, namna ambavyo amekuwa akipinduka na kufanya industry bwana inazidi kukua kwa kasi. Vivyo hivyo kwa Mange Kimambi ambaye of course amezidi kuendelea kutoa habari nyingi sana kuhusiana na celebrity wakubwa. So kuna vita ya chini ambayo imekuwa ikiendelea, na of course hii ni vita ikiwahusisha hawa wawili, nikimzungumzia Mange Kimambi na Zuchu, na maana nyingi tumekuwa tukiona battle lao bwana linakuwaga ni heavyweight kweli kweli, kwa sababu kila mmoja bwana anajua baadhi ya vitu vya mwenzie kwa asilimia kubwa sana. Ni kwamba kuna ule udhaifu fulani ambao yuko nao Zuchu, basi Mange Kimambi anakuwa anaujua, lakini pia hata Zuchu anakuwa anajua udhaifu ambao yuko nao Mange Kimambi, na hapo ndipo ambapo inakuwaga challenge kubwa sana, kwa sababu Zuchu bwana anakuwa anafunguka madhaifu yote ya Mange Kimambi katika nia fulani ya kuweza kujidefense. Vivyo hivyo pia kwa Mange Kimambi anakuwa anatumia platform hiyo kuweza kumchafua Zuchu kwa kuweza kuweka wazi siri zake nyingi sana kwa lengo la kuweza kuhakikisha ana capture attention, lakini pia kuweza kupiga maokoto, kwa sababu Zuchu yeye anamwangalia kama ni engo ya kibiashara, kwamba ni mtu ambaye anakuwa ni sababu ya yeye kuweza kuokota maokoto mawili matatu na kuweza kufanya maisha yake pia yakae katika misa ambayo inakuwa ni smooth kwa namna moja ama nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii na imezidi kuangaliwa katika level ya hali ya juu, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inazidi kuangalia hawa ma celebrity.
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni watu ambao wamechukua nafasi kubwa sana ya asilimia za maisha ya watu wengi sana, kwa sababu wanaofanya kazi ya kimuziki bwana ni kama vile bwana anakuwa yupo kwa ajili ya kuweza kukuburudisha. So muda mwingi unapohitaji refreshment unakuwa unasikiliza muziki, so lazima iconvince uweze kusikiliza historia ya mwanamuziki huyo, utake kujua vitu vingi kuhusiana na mwanamuziki huyo, na mwisho wa siku hapo ndipo ambapo unazidi kuingia kwenye laini yake ile. So kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unavijua kutoka kwake, lakini kuna jambo ambalo limekuja kuibuka ni hii vita ambayo wanazidi kuendelea katikati yao, kwa sababu kila mmoja bwana anakuwa anafunguka mambo mazito ambayo anakuwa anayajua ya mwenzie, ambayo of course yanaonekana dhahiri shahiri kwamba yatakuja kuleta sintofahamu au madhara hapo baadaye, ambayo of course huenda ikasababisha pia mambo kutokukaa sawa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna haters ambao wako pembeni ambao of course wamekuwa wakiangalia au masuperstar wanakuwa wanafanya kitu gani na kutafuta mwanya kutaka kuingia ili kuweza kuharibu kazi zao kwa namna moja nyingine. So wanakuwa wanashindwa kupata ni namna gani wanaweza kutumia kuweza kufika hapo. So pindi ambapo wanapata chance kama hizi za kuweza kusikia udhaifu wa mtu mwingine, basi inawapa nafasi ya wao kuweza kuhakikisha kwamba wanautumia huo mwanya kuweza kuharibu kabisa ile system nzima ya superstar huyu kuweza kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana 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 sana. So ndo kitu ambacho of course kinaonekana kitakwenda kuleta madhara makubwa sana katika ugomvi huu wa watu wawili, nikimzungumzia Zuchu na Mange Kimambi ambao wanazidi kushika hatamu kweli kweli kwa hivi sasa na kuzidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa watu ni kama vile bwana ameweza kupay attention juu ya hili swala, kutaka kujua vitu vingi sana kuhusiana na hawa watu wawili ambao of course wanaonekana wanakuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.